Kabla hujaruhusu macho yako kusinzia, usilale bila kuomba. Inua imani yako, tuingie katika maombi ya usiku. Mungu, tunakushukuru. Asante kwa kibali, asante kwa neema ya kuona usiku wa leo. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunajua wewe ndio kimbilio na msaada wetu wa karibu. Neno lako nasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 8 ya kwamba katika amani nitajilaza mbele zako, katika amani nitapata usingizi wangu mara. Nimekuja mbele zako Bwana, ninaomba unijalie usingizi, unijalie utulivu wa usiku. Naomba na mpendwa huyu ananifuata mahali popote, naomba ulinzi wako Bwana uambatane pamoja naye. Naenda kila kinyume na kila hofu ya usiku, naenda kila kinyume na kila vitisho vya usiku. Lolote ambalo adui analiandaa kwako ili likuwekee uzito, lolote ambalo adui analiandaa kwako ili likujaribu usiku wa leo, nalikemea kwa jina la Yesu. Na kuombea malaika wa zamu wakulinde, na kuombea malaika wa zamu wakutunze. Kila mpango wa ule mwovu shetani hautafanyikiwa usiku wa leo. Tunakomboa anga la usiku, tunakomboa kibali cha usiku. Kila ndoto mbaya nazikemea kwako kwa jina la Yesu, zisifanyikiwe. Pokea kibali cha usiku, pokea utulivu wa usiku, pokea amani ya usiku. Na kuombea mahali popote unaponisikia, neema ya Bwana iwe juu yako, mkono wa Bwana uwe pamoja nawe, nguvu za Bwana zikulinde. Kila vitisho na vikataa, kila hofu na ikataa, kila mipango ya shetani na ikataa. Pokea usingizi wako mzuri, pokea amani yako nzuri. Naomba kwa habari ya familia yako na watu wa karibu yako. Pengine kuna watu ambao unasema Mungu naomba uwalinde, nami wakati huu naiachilia damu ya Yesu iende ikawalinde, iende ikalinde nyumba yako, ikalinde mazingira yako yote, ikalinde familia yako yote. Kwa kila ambalo unalifanya, damu ya Yesu utakase, damu ya Yesu kutunze, damu ya Yesu kulinde. Kama una watoto, Mungu awalinde watoto wako. Kama una familia, Mungu ailinde familia yako. Una wazazi, una ndugu wako mbali na wewe, na kuombea kwa jina la Yesu, pokea upako, pokea neema ulinzi, pokea kibali cha ulinzi katika jina la Yesu. Na upangua mpango wa shetani, na uharibu kwa jina la Yesu, na uvunja kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi usiku wa leo, pokea amani usiku wa leo, pokea utulivu usiku wa leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naonena mema iwe juu yako saa hii, iwe hai kwako. Pokea utulivu, pokea wepesi. Naombea kitanda chako, maana hiyo ni madhabahu usiku wa leo, inaenda kutumika kuleta mafunuo mbalimbali. Na kiombea kitanda hicho kiwe kimebarikiwa, kiwe kimebarikiwa. Na iombea nyumba yako yote, kona za nyumba, mipaka ya nyumba, mageti na malango ya nyumba, na yaombea kwa jina la Yesu, yapokee ulinzi, yapokee ulinzi katika jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe juu yako, ulinzi wa mbinguni iwe juu yako. Kila majinamizi, kila roho chafu za shetani zisifanyikiwe kwako katika jina la Yesu. Pokea utulivu, pokea amani, pokea wepesi, pokea kibali katika jina la Yesu. Na kuombea utulivu, na kuombea kibali, na kuombea neema iwe pamoja nawe mahali popote unaponifuata. Damu ya Yesu iwe pamoja nawe, mkono wa Bwana uwe pamoja nawe. Pokea amani ya Mungu, pokea utulivu wa Mungu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akaseme nawe, akakuongezee nguvu, akakuongezee neema, akakuongezee mafuta, akakuongezee kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali kipya, pokea amani mpya, pokea utulivu mpya, pokea ndoto za kimbingu zikawe funulivu kwako katika jina la Yesu. Nimekuombea mahali popote ulipo, pokea mkono wa Bwana, pokea ulinzi wa nguvu za Mungu, maana imeandikwa, nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Pokea ulinzi wa nguvu za Mungu. Bwana asipoulinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Bwana akulinde, Bwana ilinde familia yako, alinde biashara na kazi yako, alinde kile unaolifanya. Malaika wa ulinzi washuke, wafanye kituo kwako, wapande na kushuka, wakuhudumie katika jina la Yesu. Nakuombea katika jina la Yesu, nakutamkia ushindi na kutamkia amani ya Bwana iwe pamoja nawe usiku wa leo. Amani na utulivu wa kimungu uambatane nawe kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini maombi haya yamekuwa tiba na amekuwa dawa kwako. Yarudie rudie, utaona amani ya Mungu ikijaa kwako na utaona hofu, wasiwasi ikiondoka. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho? Karibu kwa njia ya WhatsApp kwa kuandika maombi ni dawa, au TikTok kwa kuandika maombi ni dawa. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na wakati mzuri.